Kwa majuma kadhaa Mungu ameweka moyoni mwangu msisitizo na himizo la kurejea katika mambo yanayohusu Pentecost na imani yetu, ambayo katika siku tunazoziishia ni kama yanaanza kutosemwa mara kwa mara, na hususan wale ambao wana nguvu ya kusikika kuliko wengine wameweka nguvu katika kuzungumza mambo yanayoishia hapo ulimwenguni: mafanikio, maisha, mali, pesa. Na imefika mahali kwamba kuwa na pesa nyingi ndio kinaonekana kipimo cha Mungu kutenda katika maisha yake, katika maisha yetu, kitu ambacho si sawa. Mungu anaweza kutupa pesa, hakuna ubaya. Mungu anaweza kutupa mali, hakuna ubaya, lakini hicho sio kipimo. Tukumbuke kwamba mali na fedha na vyote vijazavyo ulimwengu haviwezi kupinduka upande wa pili baada ya maisha haya. Viko vitu vya thamani ambavyo hivyo vinaweza vikamfanya mtu wa Mungu akaishi hapa vizuri katika maisha ya sasa na yale yajayo. Tukumbuke kwamba kukutanika kwetu katika imani tuliyonayo hakutuandai tu, hakutusaidii katika maisha haya, kunatusaidia hata kuvuka maisha haya na kuingia katika yale yajayo kwa ushindi mwingi. Kwa hiyo tunapokusanyika tutazungumza mambo yanayotuhusu hapa duniani, lakini hatutaacha kuzungumza yale yanayotusaidia kuvuka kutokea ng'ambo ya pili, ambayo hayo ndiyo yana thamani kubwa sana. Maana maisha ya hapa duniani ni maisha ya kitambo kidogo sana. Mungu akitupa neema miaka 80, labda 100 ama hapo tutachezea, lakini yale maisha yajayo ni maisha ya milele. Tukizungumza milele, hatuzungumzii miaka 10 wala 20 wala 100 wala miaka milioni wala miaka trilioni wala miaka zilioni. Ni maisha yanayozidi miaka hiyo yote. Kwa hiyo ni lazima tunapoishi hapa duniani tuishi katika hali ya kutambua kwamba tuko kwa muda mchache, na mwenye busara na mwenye hekima atawekeza nguvu katika yale ya muda mrefu kuliko yale ya muda mchache yanayopita haraka. Kwa hiyo, na moja ya vitu ambavyo tunakumbushana katika hayo ni kuzaliwa mara ya pili. Ni habari ambayo wazee wetu wa imani walihubiri miaka mingi. Wamehubiri mambo ya wokovu, wamehubiri mambo ya kujazwa Roho Mtakatifu, wamehubiri mambo ya kuishi maisha matakatifu, wamehubiri mambo ya siku za mwisho, wamehubiri kwamba Yesu atarudi. Hayo wazee wetu wa imani wamehubiri sana, mambo ambayo katika nyakati zetu yanaanza kufifia katika vinywa vya watumishi wengi. Sasa sisi, kwa kuwa Mungu ametupa neema hii, kwa kadri tupatapo nafasi tutakuwa tunakumbushana mambo haya ya muhimu, kuzaliwa mara ya pili. Na mfululizo wa somo hili tulianza tukiangalia Yohana 3, maudhui ya Yohana 3, Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 15, pale ambapo Nikodemo alimfuata Yesu kwa siri. Na Yesu alihimiza kwamba ni sharti uzaliwe mara ya pili. Ni sharti uzaliwe mara ya pili. Yesu alirudia hayo sana sana. Ni sharti uzaliwe mara ya pili. Akaleta dhana mpya ambayo inatuonesha, inatufungulia ulimwengu mwingine wenye faida kubwa. Na nilieleza dhumuni la mtu kuzaliwa mara ya pili. Tuliona kinachozaliwa mara ya pili ni roho ya mwanadamu, sio mwili huu wa nyama. Na dhumuni lake ni kwamba kila kinachozaliwa kinabeba asili ya yule aliyekizaa. Nilitoa mfano kwamba ng'ombe atazaa ng'ombe, mbuzi atazaa mbuzi, embe likipandwa litachipusha mti wa mwembe na hatimaye kuzaa maembe. Kwa hiyo asili ya uumbaji Inafanya kila kiumbe kizae kiumbe kwa aina hiyo hiyo. Na baada ya anguko la binadamu, uzao wote wa binadamu umezaliwa katika hali ya anguko. Na ndio maana pamoja na kuwa na dini nzuri, pamoja na kuwa na sheria nzuri, pamoja na kuwa na vitabu vingi vya dini vinavyozungumza maadili mazuri, mwanadamu ameshindwa kudumu katika hayo, kwa sababu asili ya anguko inatengeneza uasi na kumfanya mtu kuendelea kuishi katika uovu. Ndio maana sheria hazijawahi kumsaidia mtu kumfanya awe mtakatifu. Badala yake atatafuta namna ya kutenda uovu asijulikane, asionekane. Lakini kwa kuwa maisha yale yajayo yanahitaji mtu wa Mungu aende akiwa safi, sasa ili Mungu kutusaidia sisi kushinda hali ya anguko na udhaifu wa mwili na maisha ya dhambi, alizizaa roho zetu mara ya pili, ili katika hizo ziweze kubeba asili ya kiungu inayoweza kupokea vile vitu vya kimungu ambavyo Mungu anataka tuenende navyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo roho isiyozaliwa mara ya pili haiwezi kupokea maisha matakatifu, haiwezi kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu, haiwezi kuishia maisha ya kiungu, haina kiu na Mungu tena, kwa sababu haitokani na Mungu. Kuzaliwa kwa Roho Mtakatifu ndani yetu au kuzizaa, Roho Mtakatifu anapozizaa roho zetu anatupa asili ya kwake, ambayo katika hiyo tunaanza kuvutiwa kuendana na Baba yetu, kuendana na aliyetuzaa. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili lilikuwa ni himizo na msisitizo wa Yesu. Tena akasema mtu hawezi kuurithi ufalme wa Mungu asipozaliwa mara ya pili. Ukichunguza makanisa mengi leo utaona kanisa linaanza kugeuka kuwa jamii tu ya watu kukutana na kuabudu na kuimba na kufurahi na kwenda nyumbani. Lakini mambo ya msingi yale ya himizo na kukumbushana juu ya safari yetu kwa siku zetu, Mungu atupe rehema ili sisi tuyaseme zaidi na zaidi. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili kunaleta hiyo asili ya kiungu. Mtu kama hajazaliwa mara ya pili, hata tukampa sheria nzuri kiasi gani, hawezi kuziishia kamwe, kwa sababu ndani yake hana hiyo asili. Badala yake atakuwa anavutwa na asili iliyomzaa, atavuta asili aliyoipokea. Kwa hiyo Mungu atusaidie tunapokumbushana mambo haya. Lakini baada ya hiyo tulizungumza tena kwamba kuzaliwa mara ya pili ni mwanzo wa kukua kiimani, katika imani, ama nilitumia neno kiroho, nilifafanua siku hiyo. Mtu anapozaliwa mara ya pili, kwa lugha inayoeleweka, mtu anapookoka kweli, kwa maana ya kutubu dhambi na kuamua kuziacha na kumwishia Mungu, mtu huyu anafananishwa na mtoto. Ni mfananisho unaotolewa. Ndio maana tunaweza kusema yule ni mchanga kiroho, yule ni mwongofu mpya, ni mwamini mpya. Haya ni maneno, ni lugha inayotumika kuonesha kwamba mtu huyu anahitaji nyenzo zitakazomsaidia kukua katika imani mpya aliyoipokea. Na tulisoma katika Luka ile 1:80 kwamba yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni. Ndugu zangu, nguvu za rohoni, nguvu zetu za kiimani zinaweza kuongezeka, zinaweza kuongezeka. Bwana atusaidie sana. Zinaweza, zinaweza, zinaweza. Kwa hiyo mtu anapoendelea katika imani, tunataraji tumuone akizaa matunda, ama kwa lugha nyepesi akikua, akiendelea katika imani, na hali yake ya uchanga aliyozaliwa nayo katika roho yake Ianze kupata misuli, ianze kukua, ianze kuongezeka. Na mtu huyu anapokuwa, tunaanza kuona mabadiliko, mabadiliko kama kumpenda Mungu, mabadiliko kama kumwishia Mungu, mabadiliko ya kama kujaa Roho Mtakatifu, mabadiliko ya utendaji wa karama na vipawa, mabadiliko ya kudumu katika uwepo wa Mungu, mabadiliko ya kumpenda Mungu, mabadiliko ya kumtumikia Mungu. Hivi ni vitu tunavyotarajia kuviona kwa mtu aliyezaliwa na anayeendelea katika imani. Na hata zile nguvu za kudhihirisha matendo ya kimungu huwa zinaongezeka kwa kadiri mtu anapoendelea kudumu katika imani. Zinaongezeka, zinaongezeka. Kwa hiyo mtu anapozaliwa mara ya pili anakuwa ameanza safari ya kukua katika imani. Nilieleza siku ile, mtu hawezi kuwa amekomaa katika imani kwa kumwambia we kuwa kiroho, we kuwa kiroho na we ukue. Rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia Mungu, na we ukue. Kukua ni matokeo ya malezi, ni matokeo ya malisho mazuri ambayo mwili hukua wenyewe kwa kadiri unavyopata virutubisho vinavyohitajika. Na nilieleza siku ile, hata ukuaji wa kiroho, hata ukuaji katika imani, una vitu unavyovifanya ukuaji utokee wenyewe, maana ukuaji ni asili. Mtoto anapolishwa vizuri chakula kilicho chenye uwiano, mtoto huyu atakuwa na afya njema. Vivyo hivyo Mkristo aliyeokoka, aliyezaliwa mara ya pili, aliyeanza safari ya imani, anapotengenezewa mazingira mazuri, mtu huyu ukuaji wa kiroho utatokea wenyewe kama atakubali kulelewa. Na tuliangalia vitu vitatu wiki ile ya nyuma ambavyo vinamfanya mtu akue kiimani. Tulizungumza moja ya vitu vinavyofanya Mkristo akue katika imani ni pamoja na kujifunza neno la Mungu kila siku. Sina muda wa kurudia kimoja baada ya kingine, lakini mtafahamu kwamba neno la Mungu linafananishwa na chakula cha uzima. Na mtu anapojifunza neno la Mungu, akaliishi neno la Mungu, ukuaji wa rohoni unatokea wenyewe. Na neno lina nguvu ya kubadilisha maisha ya mtu. Waulize wasomaji wa Biblia. Mara nyingi watu wenye uraibu wa vitu vinavyoendelea duniani, uraibu wa tamthilia, uraibu sijui wa mipira, uraibu wa siasa, uraibu sijui wa mavitu gani, hayo yote ni matokeo ya mtu asiyeilisha roho yake. Kwa hiyo ule uwazi unaanza kujazwa na vitu vingine. Mtu anapojifunza neno la Mungu kila siku, mtu huyu tayari ukuaji wa rohoni, safari ya kukua kiroho inakuwa imeanza, ama safari ya kukua katika imani inaanza, na neno litambadilisha kidogo kidogo, na yeye mwenyewe ataanza kuona mambo ya kale yaliyomsibu sasa hivi kwake si tatizo tena. Kwa neno la Mungu uasherati unakaa mbali. Kwa neno la Mungu uongo unakaa mbali. Kwa neno la Mungu wizi unakaa mbali. Kwa neno la Mungu ugomvi unakaa mbali. Kwa neno la Mungu masengenyo yanakaa mbali. Kwa neno la Mungu kweli inabaki kuwa kweli, ndiyo inakuwa ni ndio, kwa sababu lina nguvu ya kumfanya mtu awe hivyo. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana sisi tujikite katika kujifunza neno la Mungu. Ninafahamu katika zama zetu leo watu hupenda kunukuu misemo ya watu maarufu pamoja na wahubiri maarufu. Hakuna ubaya, lakini tukue kwa kufahamu maneno na misemo ya watu maarufu, hilo sio neno la Mungu. Neno la Mungu lenye mamlaka ni hili lililoandikwa humu, na hakuna kauli yoyote ya mtumishi, ya kiongozi wa kidini ambayo ina mamlaka kuzidi neno la Mungu. Hakuna. Kwa hiyo anayoyasema tutayapima kwa neno la Mungu, tutayapima kwa neno la Bwana. Kama Kama hayaenei, kama hayana msingi katika neno la Bwana, bila kujalisha uzuri wa kilichosemwa, tutasema hili si neno la Mungu, ni mambo yenye hekima yanayoweza kutufaa hapa duniani. Bwana atusaidie sana. Neno la Mungu. Ndugu zangu, nataka kuwahimiza na kuwatia moyo tujifunze neno la Mungu, tusome Biblia. Katika zama tulizonazo, Biblia inapatikana kwa urahisi mkubwa sana, lakini ndio zama pia watu wamekaukiwa na hawana neno la Mungu la kutosha. Kwa hiyo Mungu atusaidie tujifunze neno la Mungu, kwa sababu kwa njia ya neno la Mungu ndiyo tunavyokuwa katika imani. Tukumbuke kwamba kuzaliwa mara ya pili ni mwanzo wa kukua kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuliangalia pia jambo la pili linalomsaidia Mkristo kukua katika imani, kukua kiroho, neno linalofahamika ni kukutanika katika ibada. Tulizungumza haya, narejea tu kwa faida ya wengi ambao sikuwaona siku ile. Kukutanika kwetu namna hii, Mungu ameandaa mikutano ya namna hii ili mwili wa Kristo upate kujengwa kwa imani ya mmoja na mwingine, kwa kipawa cha mmoja na mwingine, ili mwili ujijenge, ili mwili ukue. Na ndiyo maana Mungu ametoa karama na vipawa. Vipawa tulivyopewa si kwa ajili yetu. Kama nina kipawa fulani si kwa ajili yangu, badala yake kile kipawa ni kimjenge fulani na fulani. Vivyo hivyo na yeye aliye na kipawa hicho anatakiwa anijenge mimi nisiye nacho. Na ndio maana kanisa linafananishwa na mwili, ama wakati mwingine inaitwa mwili wa Kristo. Na Mtume Paulo anaeleza vizuri kwamba mwili hauna kiungo kimoja, badala yake viungo vyote vinategemeana. Tena anaenda mbali kwa kusema hata vile vinavyodhaniwa ni vinyonge, hivyo ndio tunavihitaji sana. Leo ukiulizwa kiungo bora au kiungo gani ni muhimu katika mwili, ni rahisi kutaja viungo vya nje vinavyoonekana. Lakini vipi ukikosa ini? Vipi ini likipata shida? Vipi utumbo ambao hatujawahi kuuona ukigoma kufanya kazi yake? Unaona mwili wote unaathirika. Kwa hiyo mwili wa Kristo ama kanisa, maandiko yanasema linajijenga lenyewe kwa huduma ya mmoja na mwingine. Na huduma ya mtu na mwingine huwa inafanya kazi tunapokusanyika namna hii. Kwa hiyo ninawahimiza watu wa Mungu tufike kanisani tupate kujengwa na kukua katika imani. Huwa ninawaonea huruma wale ambao wanatokea kanisani baada ya wiki mbili au tatu. Au tatu. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo tunapokusanyika namna hii tunajenga. Na jambo la tatu ambalo tuliangalia siku ile ni kudumu katika kuomba. Kudumu katika kuomba, ambao tulisoma Waebrania ile 11:6, anaeleza kwamba kila anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba yupo, naye huwapa thawabu wale wamtafutao. Anaonesha kwamba kumbe mtu, wakati anazungumza habari ya mashujaa wa imani, ukisoma habari za mashujaa wa imani utaona wote kwa namna moja ama nyingine katika mambo makubwa yaliyowatokea walikuwa wakimwomba Mungu kwa sababu walimwamini yupo. Na anasema kwamba kumbe Mungu huwapa watu thawabu wale wamtafutao. Na hii anajaribu kuonesha tofauti ya anayemtafuta Mungu na asiyemtafuta. Thawabu ya Mungu kwa watu wake inaenda kwa wale wanaomtafuta. Wasiomtafuta hawana cha kupokea kutoka kwa Bwana. Na ni ajabu katika ulimwengu huu wa vitu, kuna tabia kubwa inajengeka ya kupokea bila kufanya kazi. Ni kitu kipya na kinaendelea kushamiri mjini, kinaendelea kushamiri mjini, kinaendelea kushamiri mjini.
Tamaa ya maisha makubwa yasiyofanyiwa kazi ni kitu kinaendelea kushamiri mjini. Sasa hali hiyo inaweza kuathiri katika masuala ya kiimani pia, kwamba mtu anataka mambo kutoka kwa Mungu, lakini mambo ambayo hajayatafuta. Mtu anaweza kutamani kuwa na huduma kubwa mbele za Bwana ambayo hataki ilelewe, hataki ikuzwe, hataki irekebishwe, lakini angetamani akisema power, basi tunaona power. Mungu aturehemu sana. Sasa maandiko yanasemaje? Thawabu ya Mungu inaenda kwa wale wamtafutao. Maana yake nini? Maana yake mimi na wewe tunaoneshwa tunaweza kuwa mashujaa katika imani tukiweka bidii ya kumtafuta Mungu. La, hatuweki bidii katika kumtafuta Mungu, ndiyo tutakuwa kama wale ambao hawajaingia katika orodha ya mashujaa wa imani, kwa sababu Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao. Wasiomtafuta hawana cha kupokea kutoka kwa Mungu. Huo ndio ukweli na ndio uhalisia wa mambo yalivyo, na Mungu si babu yetu kwamba atatupa tusivyovitafuta. Mambo hayo yanaweza tu kufanya babu kwa wajukuu wake, lakini thawabu ya Mungu kwa watu wake inaenda kwa wale wamtafutao. Kwa hiyo kudumu katika maombi kunatufanya kupokea thawabu, na thawabu tunayoizungumza hapa si kupokea tu vitu vinavyoonekana ambavyo tunaweza kuvitumia kwa mashuhuda mazito mazito, hapana, lakini neema ya kuendelea, usafi wa rohoni, maisha matakatifu, nguvu za rohoni, kusukuma giza, kumshinda adui. Hayo ni matokeo ya watu wanaomtafuta Mungu. Ndiyo maana mwanadamu akikutwa na jambo zito, anachofanya ni kukimbilia kwenye magoti, na wengi watasema, Bwana, nilipata jambo hili nikaomba, Mungu akanisaidia, nikafunga akanisaidia. Kwa nini? Kwa sababu kumtafuta Mungu ndiko kunakofanya Mungu awape thawabu wamtafutao. Kwa hiyo na kwa njia hiyo tunakuwa katika neema, tunakuwa katika kumjua Mungu. Bwana Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kuzaliwa mara ya pili ni mwanzo wa kukua kiroho. Kusudia kukua kiroho, kusudia kukua katika imani, kusudia kuongezeka nguvu rohoni. Mungu atusaidie tuvuke shauku ya kuja ibadani tu kwa maana ya kuhudhuria, badala yake tuone kama hii ni nyenzo inayotufanya tukue kiroho. Mungu atusaidie kuona kwamba maombi ni nyenzo inayotufanya tukue kiroho, badala tu ya kuona kama ni kitu cha kutupa sisi mahitaji yetu ya mwilini. Mungu atusaidie kuona neno lake kama ni nyenzo, ni chakula kinachonifanya nikue kiroho, wewe ukue kiroho, badala ya kutafuta mistari ya kuweka kwenye status. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana kukua kiroho. Kwa hiyo leo nimalizie jambo moja, alafu niongeze mambo mengine kwa muda uliosalia. Leo nimalizie kitu ambacho ningemaliza nacho wiki iliyopita cha kinachosaidia kukua kiroho, ule mchakato wa kukua kiroho. Jambo la nne ni kutumika na kanisa. Kutumika na kanisa. Hii ni katika Waebrania 11, Waebrania 5 mstari wa 11 na wa 14. Kama msomaji anaweza kunisomea hapo, tumalizie hapo alafu nihamie topic ya pili.
Biblia inasema, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa Mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa. Tarudia.
Karibu.
Ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu.
Endelea.
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Amina. Katika jambo jingine ambalo linaweza kumsaidia mtu wa Mungu kukua katika imani ni kutumika sambamba na kanisa. Mungu alipoliandaa kanisa au alipoleta kanisa, moja ya sababu ni kusaidia waamini ama mwili wa Kristo upate kukua na kujijenga. Na unapochunguza maandiko utabaini kwamba huduma nyingi zilizofanyika zilifanyika makanisani, makanisa ya mahali, mahali pale ambapo kanisa linapatikana. Kwa hiyo hapo ndipo huduma nyingi zilifanyika, na kutoka katika kanisa ndipo hata watumishi wengi waliinuliwa. Katika kifungu ambacho tumekisoma, mwandishi anaonesha kuna vitu kadha wa kadha havijatokea katika hii jamii ya watu wanaowaandikia, kwa sababu katika muda ambao anawaandikia, kwa fikra zake anasema mlipaswa kuwa walimu, mlipaswa kwa muda uliopita, maana muda umeenda. Anajaribu kuonesha toka walipoipokea imani ni siku nyingi sana zimepita. Kwa hiyo katika wakati anapowaandikia habari hii anasema kwa muda huu ulivyoenda, nyinyi mlipaswa kuwa walimu, mlipaswa kuwa watumishi wa kusaidia wengine, lakini hamjafika huko. Kwa sababu gani? Kwanza anasema mmekuwa wavivu wa kusikia, maana tuna mengi ya kueleza juu yake. Ni nani anayezungumzwa hapo? Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema tuna mengi ambayo tulipaswa kuwaeleza na hatujawaeleza kwa sababu mmekuwa wavivu wa kusikia. Mmekuwa wavivu wa kusikia. Na kule chini anasema kuna mambo hata tunashindwa kuyaeleza kwa sababu nyinyi bado ni watoto wachanga, kimsingi wachanga katika imani. Anasema maana chakula chepesi hicho ni cha watoto, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima. Samahani. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba yako mambo katika imani ambayo anaweza kuelezwa mtu aliyeokoka leo, na mambo mengine ya kina anaelezwa mtu ambaye ameshakuwa katika imani. Hayo mambo magumu ambayo ameshindwa kuwaambia ni kwa sababu wamekuwa wavivu wa kusikia, na kwa sababu wamekuwa wavivu wa kusikia wameendelea kubaki kuwa watoto wachanga katika imani. Na hii inaungana na ile kwamba kumbe fundisho, kumbe kujifunza neno, utaratibu wa kujifunza neno unamsaidia mtu kukua katika imani. Sasa leo sitaki kuzungumza upande huo, nizungumze utumishi ama kutumika kanisani kunavyomsaidia mtu kukua kama nyenzo ya kukua katika imani. Hawa ndugu ambao wanaandikiwa katika wakati ambao wanaandikiwa, mwandishi alitamani, alidhani au Fikra yake ni kwamba kwa wakati huu hawa tayari wangesha kuwa watumishi, wangesha kuwa watumishi. Hapa wanatajwa kuwa walimu. Walimu ni sehemu ya watumishi katika nyumba ya Mungu, lakini hawajawa bado, hawajawa bado. Kwa hiyo wamebaki kuwa watoto wachanga. Kwa hiyo anachojaribu kuonesha nini? Anachojaribu kuonesha, kumbe kukua, kufika katika kiwango cha kuwa mtumishi ni kipimo cha kuonyesha kwamba mtu huyu amekuwa. Sasa huu ni upande mmoja kwamba kukua kwa mtu katika imani kunaweza kukasababishwa na mafundisho na neno la Mungu, lakini kule kutumika kwenyewe kunampa pia mtu daraja la kuendelea kuimarika katika eneo ambalo analifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutumika, kutumika. Mtu anayetumika mahali huyu hupata nafasi ya huduma yake kuonekana, hupata nafasi ya huduma yake kulelewa, hupata nafasi ya huduma yake kusaidiwa ipate kukua. Na ni vizuri kufahamu huduma, kipawa, talanta, utumishi ambao mtu anao anaupewa na wenyewe unaweza kufananishwa na kiumbe kinachokuwa, kiumbe kinachokuwa. Kwa hiyo hawa ambao walidhaniwa kuwa wangekuwa walimu, wangekuwa watumishi, maana yake ni kwamba walikuwa wanajaribiwa kwa vitu fulani, kwa sababu hawa wanatajwa ni walimu. Labda mtu anajaribiwa kupewa darasa la kufundisha, lakini vile anavyofundisha vinaonekana bado, mbona huyu ana miaka 10 kanisani, mbona huyu ana miaka 20 kanisani? Oho, maana yake hawa watu walijaribiwa katika utumishi wa namna fulani na wakaonekana kwamba bado hawawezi kupanda daraja la kusimikwa katika eneo wanalotumika, kwa sababu kila wanapopimwa katika utumishi na huduma yao bado hawajaongezeka, hawajaongezeka. Kwa hiyo wanabaki pale pale. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba kumbe tunapokuwa katika nyumba ya Mungu, tunapotumika na kanisa, tunapata nafasi ya kukua. Na maana yake nini? Maana yake mtu anapoanza kutumika, mtu ni lazima aweke bidii ya kuboresha utumishi alionao. Maana yake kama huyu ana wito wa kuhubiri, ana wito wa kuwa mwalimu, ana wito wa kuwa mchungaji, ana wito wa kuwa mwimbaji, anapopewa nafasi ya kutumika na akafanya utumishi ambao labda ni mdogo, mtu huyu asiwe tena mvivu wa kusikia, badala yake arudi katika mafundisho ya kusaidiwa, apige hatua alivyofanya leo, kesho afanye vizuri. Mafundisho si tu kukua katika imani, mafundisho pia yanaweza kuelekezwa katika kuichonga na kuikuza huduma ya mtu. Kwa hiyo wakati hawa walitakiwa kuwa waalimu, lakini walimu wao haukukua, walimu wao umebaki pale pale, hawakuufanyia kazi, hawakutaka kuongeza ujuzi na maarifa yatakayowasaidia wafanye huduma hiyo vizuri, huduma hiyo vizuri. Unaonaje? Unaonaje mtu akipewa nafasi na kufanya jambo hilo hilo miaka 10, 15, miaka 10, 15, nini kinatokea? Watu wasema kwa lugha ile tunasema pale hamna kitu bwana. Bwana atusaidie sana. Mahali fulani kulikuwa na mtumishi wa Mungu mzuri tu, mzuri kabisa, ambaye alimpenda Mungu na ana huduma ya kinabii ndani. Na ndugu yule katika safari yake ya utumishi akawa kila ujumbe anaohubiri Ni utakatifu. Utakatifu. Yaani ukifanya jumuisho la mahubiri yake unajua anachohubiri nini ni utakatifu. Ukimpa nafasi ya kuhubiri ataanza kuhubiri utakatifu. Ila ukimpa na kesho na kesho tena ataanza kuhubiri vitu vingine juu ya utakatifu. Sasa ikafika mahali anaweza kusema leo tujifunze kuhusiana na labda na kutoa, nitoe mfano. Atasoma andiko la kutoa, lakini dakika labda 80% ya ujumbe wake utakuwa ni kuhusiana na utakatifu. Wewe mpe tu chochote. Mwambie tu zungumzia hata siasa za nchi, atazungumzia, alete utakatifu. Sasa nini kilitokea? Baada ya miaka mingi kupita, alikuwa akisimama, watu wanaanza kuambiana pembeni, jiandae na utakatifu. Jiandae na utakatifu. Tena ujue sasa wale vijana ambao hawaoneani aibu wanaambiana, umefanya dhambi gani? Jiandae na utakatifu. Kwa nini nazungumza kitu hicho? Ni kwamba unaona neno la Mungu halina ujumbe mmoja. Neno la Mungu halina ujumbe mmoja. Linazungumza utakatifu, linazungumza kumpenda jirani, linazungumza utoaji, linazungumza adabu, linazungumza kiasi, linazungumza wokovu, linazungumza mbingu mpya, linazungumza siku za mwisho, linazungumza kuchukuliana. Neno la Mungu halina ujumbe mmoja. Sasa ukiwa mhubiri mwaka mzima au miaka miwili, ujumbe ni mmoja, unaona hapa sasa vitu vingine ambavyo hatuko sawa tutasahihishwaje? Bwana atusaidie sana. Nazungumza kwamba kutumika na kanisa kunaleta kukua kiroho. Sasa watu wanaotumika kanisani hutoa mwanya wa kuonekana na kujengwa na kulelewa. Hiyo ni muhimu sana, na inafanya mtu kumbe katika eneo lile anaweza kuambiwa weka nguvu hapa, rekebisha hiki, ongeza hiki, fanya hivi. Huduma ile kwa hiyo inaendelea kukua. Mtu alivyofanya leo sivyo atakavyofanya mwakani, sivyo atakavyofanya mwaka kesho kutwa. Na kwa namna hiyo ukuaji unatokea ndani yake. Bwana Mungu atusaidie sana. Leo katika zama zetu tuna watu ambao hawapendi kutumika na makanisa yao, na kuna watu hawataki kukaa kanisani. Ni wengi sana katika zama zetu. Na mtu leo yuko hapa anakuambia nina huduma hapa, kesho kutwa nina huduma pale, kesho kutwa nina huduma kule, kesho kutwa nina huduma. Hawezi kukaa kanisani mwezi mmoja mfululizo akamaliza. Hawezi. Hawezi. Hilo ni tatizo ndugu zangu. Hilo ni tatizo ndugu zangu. Baada ya kutumika njoo ule usaidiwe. Baada ya utumishi njoo ulelewe. Bwana Mungu atusaidie sana. Maana sisi tunajengwa kwa imani ya mmoja na mwingine, kwa kipawa cha mmoja na mwingine. Hayupo aliye supercharger kwamba yeye ndio atahubiria watu wote mwaka mzima. Hayupo. Hayupo. Hiyo ni sifa ya Mungu peke yake. Hiyo ni sifa ya Mungu peke yake. Hiyo ni sifa ya Mungu peke yake. Kwa hiyo mtu leo yuko hapa, kesho kutwa, na niwaibie siri ndugu zangu. Ukienda kuhubiri mahali papya hutasaidika. Maana wahubiri wote, wachungaji wote, watumishi wote wamefundishwa. Akija mgeni, si anahubiri tu leo anarudi kwake. Mwache, usizue mengine. Huo ndio ukweli. Yaani ufike mahali uhubiri vitu ambavyo sivyo kwenye kanisa la ugeni. Atasema tu tunashukuru Mungu kwa ajili ya mgeni. Kama ulihubiri matango, atatafuta hekima ya kusahihisha tu yale matango ili kwamba kanisa lake libaki salama. Na wewe anakuambia ndugu nakushukuru sana. Na hiyo ndio bye bye. Labda Mungu akupe neema uwe umekomaa kwenye utumishi unaofanya kwamba kesho na kesho kutwa utaitwa tena. Kwa hiyo kwenda kuhubiri huku na huku sio kukua kiroho. Badala yake kuna mnyima mtu nafasi ya kusaidiwa, kusaidika.
Ni mchungaji wako ndio anaweza kukwambia, kaka, hapa leo kuna eneo unahitaji kulifanyia kazi. Huyo ni mchungaji wako. Na anaamini kwamba hutamchukulia vibaya, maana anajua ana wajibu wa kukulea na kukuinua. Lakini umeenda kwenye sasa, wengi hupenda kuonesha, ni watu wasiojua tu ndio wataona kwamba anayehangaika huku na huku na huku ndio kakua kiroho, lakini kimsingi ule ni uchanga wa roho. Ule ni uchanga. Na mtu kiukweli, mtu anayeenda huku na huku pia hata kuivisha, anawezekana asiujenge mwili wa Kristo vizuri. Maana hata wewe ukipewa nafasi kuhubiri mahali pengine, unaenda kule kwa tahadhari. Unajua ni hapa tu ndio utahubiri kwa uhuru, eh? Maana si unatujua na sisi tunakujua. Si ndio, eh? Hapo kidogo utahubiri kwa uhuru. Ukienda kwenye kanisa la watu, huduma ya watu mahali pa watu, na wewe unaanza kuwa na tahadhari kidogo. Na mambo mengine wewe sasa, haya matatizo hayapo hapa, yapo kule kwetu. Kumbe si hatuna hayo matatizo, umeona tu hapo hapo. Si unaogopa na wewe usije ukaharibu pale. Kwa unajipanga panga sana, lakini hapa najua utafunguka. Kwa hiyo na katika kufunguka kule ndiko unapata nafasi na mwanya wa kusaidika. Ndugu zangu, nipende kukushauri, tumika na kanisa lako. Bwana atusaidie sana. Tumika na kanisa lako. Kama uko hapa mjini umekuja masomoni, chagua kanisa ukae, ulelewe hapo. Usiwe Mkristo atakaye randaranda huku na kule. Umemaliza masomo, umerudi nyumbani, kaa kanisani. Chagua kanisa moja, ulelewe hapo, ndipo na utumishi wako utakuwa, utajengwa, utasaidika. Asikudanganye mtu kwamba leo uko huku, kesho uko kule, na kesho kutwa mahali pengine, unahubiria watu, unaimbia watu. Sijui siku hizi naambia mpaka watu wanaandaa ibada. Nimeandaa na ibada yangu bwana. Na ibada yangu bwana mahali fulani, mchangie. Naandaa ibada. Sio umeandaa ibada wewe ni nani? Na makanisani kuna nini? Hivyo kweli siku hizi tumefika mahali kwamba mtu yote anayejisikia anaandaa ibada. Na hayo mambo yachunguze, utayaona tu kwa watu wa aina yetu. Nenda kwenye imani zili madhehebu yaliyojiestablish, uoni haya makorokoro. Uoni. Uoni. Watu waliokataa kukaa kanisani ndio bwana, nimeandaa ibada yangu bwana. Budget yake milioni 1.5. Budget inatoka wapi? Si mbona tunafanya kila Jumapili na tuchangishane. We ya kwako hii ya kuandaa ya milioni 1.5 ya nini hii? Ya nini hii? Sasa na mtu akiandaa ibada kwambia, moto ulikuwa mwingi sana pastor, moto ulikuwa mwingi sana. Sasa tunafahamu watu hutafuta experience, spiritual experience, tunafahamu hiyo. Lakini kule kunaweza kukawa na mchango mdogo sana kwenye kusaidia watu kuendelea vizuri. Bwana Mungu atusaidie sana. Msisitizo wangu, tumika na kanisa ambalo umejisajili. Utakuwa vizuri, utaendelea vizuri, utumishi wako utakuwa. Na uzuri ukiwa mshirika, bahati nzuri mimi huwa siogopagi kusema haya. Ukiwa mshirika una uhuru. Yaani ukiwa mshirika uhuru wako ni mkubwa sana. Ukiona pale hawakai vizuri, si unaaga tu. Bwana, mimi naona bwana mahali fulani pananivutia zaidi. Acha nikalelewe pale. Tunajenga nyumba moja. Bwana atusaidie. Lakini usiwe leo uko hapa, kesho kutwa uko pale, mara umekaa nyumbani, mimi nimeabudu kwenye TV. Hilo si ni sanamu? Hilo si ni sanamu? Na wengine huenda mbali. Mi baba yangu wa kiroho bwana ni fulani. Yuko wapi? Yuko Nigeria. Mi baba yangu wa kiroho ni fulani. Yuko wapi? Eti yuko Afrika Kusini. Anakujua? Anakuleaje? Kama ni baba wa imani anakuleaje? Huyo baba ili kumuona lazima uandike email. Huwezi kumpigia simu, anakuaje baba? Ni bora ungetafuta neno linalofaa kusema, mimi kwa kweli fulani anavyohubiri utumishi wake unanivutia. Hiyo ni sawa. Lakini hana sifa ya kuwa baba yako wa kiroho.
Hana sifa ya kuwa baba yako wa kiimani. Sasa watu wasiotaka kukaa makanisani, wasiotaka kutumika na kanisa, ndio hurandaranda huku na kule, na mwisho wa siku hawana wanachoivisha, na wengi wakianza huduma wanaanza huduma potofu. Wengi. Haya makorokoro mengi mnaona yanaendelea duniani leo ni matokeo ya watu kutokukaa makanisani wakalelewa vizuri. Na ili sasa madudu yake yasikemewe, anaenda kuanzisha kitu cha kwake ambacho yeye ndio mwanzo na mwisho. Ndio mwanzo na mwisho. Haya mambo kwamba eti Mungu alinipitaje mimi. Nasikia mhubiri mmoja anasema, huyo Roho Mtakatifu kasemaje na wewe, hajasema na mimi. Tamwekea Roho mipaka kuchagua kusema naye. Watu wamejipinda kwenye magoti mwezi, kwa nini asiseme nao? Kama wewe pasta unakula mwezi mzima, huna muda wa kufunga, huna muda wa kuomba, Kwa nini Mungu asiwatumie wale wanaomtafuta? Kwa nini? Na siku hizi tuna watumishi maombi wanayapinga sana, hawayakubali. Tunataka kwenda kwenye ustaarabu, maneno yaliyopambwa. Ndugu zangu, Mtume Paulo anasema nilipokuja kwenu sikuja na maneno ya kushawishi akili, badala yake nilikuja katika nguvu na dalili za Roho Mtakatifu. Sasa haya mambo, huduma zetu zinaweza kulelewa na kukuzwa tukiwa makanisani. Bwana Mungu atusaidie sana. Bwana Mungu atusaidie tena. Kutumika na kanisa ni kitu kitakachomsaidia mtu wa Mungu akue kiroho, akue katika imani. Na ndugu yangu, kusudia kutumika na kanisa lako. Amina. Amina. Mimi kuna makanisa nikiangalia yanayoendelea duniani, unajiuliza hivi sasa huyu mshirika wake atapataje nafasi ya kukua? Una kanisa la watu 6,000, 7,000, 10,000, kila mnapokutanika wenyewe ni power tu. Power nendeni nyumbani, power nendeni nyumbani, power nendeni. Unajiuliza hivi yule mtu 5,500 katikati kule, lini huduma yake itaonekana? Lini kipawa chake kitaonekana? Wewe unafikiri katika makanisa makubwa Mungu hajaita watu humo ndani? Yaani watu 10,000, 20,000 ni wale tu 10, 15 wanaokaa mbele. Sio kweli. Sio kweli. Sasa lakini ukichunguza hayo mahuduma na makanisa unaona ni watu ambao hawakulelewa. Kwa hiyo hawajui.